Jijini Dar es Salaam jana pamenyesha mvua kubwa sana ambayo of course tumeamka nayo pia leo, lakini jana mi nilikuwa kwenye shughuli ya kumwaga marehemu Gardner G. Habash pale Leaders. Palikuwa na dimbwi kabisa pale, ndo paligeuka kidimbwi jana, sababu maji yalikuwa yamefika mpaka kwenye magoti pale tulipokuwa tunaagia. Lakini njiani sasa, wakati tunarudi, kaona uharibifu mkubwa, mafuriko makubwa ambayo yametokea, na kiukweli mvua imepiga jana. Kuna hii hapa video ambayo imeonyesha jinsi ambavyo hawa jamaa wawili ambao walikuwa na lori hili bila shaka la mchanga ambao lilisombwa ama liliingia katika mto huu, walivyokuwa wanahangaika kuokoa maisha yao. Ilifungwa kamba kama unavyoona hapo kwa ajili ya kuokoa, na kiukweli hapa ilikuwa ni do or die. Unaona, mmoja ndio hivyo alifanikiwa, huyu mwingine naamini pia alitoka, lakini ilikuwa kimbembe kwelikweli. So hii hapa ni video ambayo imekwenda viral sana mtandaoni kuonesha hali halisi ya mafuriko haya ya Dar es Salaam ambavyo yamekuwa ni hatarishi kwa maisha ya watu kama hivi. So far hakuna taarifa iliyotolewa ya vifo vilivyotokea, tutakujuza kama taarifa hiyo itatoka. Lakini so far mafuriko haya yamesababisha madhara makubwa sana kwa Dar es Salaam, ikiwemo taarifa kwamba kuna barabara ambazo ni 4 zimefungwa hapa Dar es Salaam kwa sababu ya mafuriko hayo. Barabara hizo ni pamoja na za Mkwajuni, Afrikana na ya kutokea Kibada kuelekea Kisarawe 2, ambako daraja limevunjika na kukata mawasiliano. Lakini pia kwa mujibu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam, kufungwa kwa barabara hizo kumesababishwa na wingi wa maji yanayopita juu yake.
Kaza mwanangu! Kaza! Kaza! Kaza!
Mwapa na nguvu.
Unajua kaenda scout leo.
Ai bwana, komando.
Ule ndo komando za hii big up.
Ah, bado ule saa mmoja.
Yule kitambi. Kaza mikono.
Mungu saidia na yule jamaa. Mungu saidia. Huyu anaonekana. Mungu saidia mpaka hawezi.
Ataweza kule yule mkaka ule?
Hawezi.
Ah, karudi.
Huyo hawezi. Hawezi. Mungu saidia na yule jamaa. Mungu saidia. Huyu anaonekana. Mungu saidia mpaka hawezi.
Get in the know, come on and